Swala zima la malezi, swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto. Ninaitwa mrakibu wa polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Jina langu maarufu AKA Mama mwenye dawati lake mjini. Ukisikia mama mwenye dawati lake mjini ni Asia Matauka. Yuko mbele yenu leo na wamama wa Njoro. Tuje kuzungumza, tuje kujadili kuhusiana na swala zima la kuwalinda watoto wetu ili waweze kuwa salama na wakapate kutimiza ndoto zao. Mwanadamu ameumbwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza kusahau, namba mbili mapuuza. Na hasa akina mama. Jambo namba mbili mapuuza, tunalipa kipaumbele sana kuliko kitu kingine. Yaani ni watu wa kupuuzia puuzia. Hutaki kujua mtoto wangu ana shida gani, mtoto wangu marafiki zake ni akina nani, lakini anapokuwa anacheza na rafiki zake wanapenda kucheza nini? Hutaki kujua, si ndio eh? Wachaga mpo?
Tupo.
Lugha ya Kichaga tunasemaje? Is none of my business.
Yes.
Hayanihusu. Wachaga oye.
Oye.
Yaani hayanihusu. Lakini kiuhalisia ni kweli hayakuhusu. Kuhusiana na swala la ulinzi wa mtoto wako ni kweli hayakuhusu? Ni swala la jukumu la mwalimu kule shuleni? Yeye ndo akaone kwamba mtoto wako amelawitiwa na kubakwa. Wewe unafanya nini? Hapana, si ndio eh? Yaani si sahihi. Wewe kama mzazi simama katika nafasi yako hasa ya malezi. Nimesema mimi ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto. Tunapozungumzia dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo inahudumia watu wote, jinsia, jinsi, keme, lakini pamoja na watoto. Kwa hiyo dawati tuko tunatoa huduma kwa watu wote, wanaume, wanawake pamoja na watoto. Wanaume huwa wana ile kasumba ya kuto kufunguka, si ndio eh? Wanabeba, wana withhold, yani wao wanabeba. Mimi ni mwanaume bwana, naendaje dawati kusema napigwa na mke wangu? Akina mama mpo? Si wako wale wanawake mabouncer eh? Mimi siko huko, pamoja na kwamba ni mama dawati. Mimi sio bouncer. Mimi nikiwa kazini kazini, nikirudi nyumbani ni mke na ni mama, na nyenyekea. Sawa eh? Kwa hiyo wewe mama ulioko hapa, kama unajijua wewe ni bouncer, ni tatizo kwa familia yako, jitafakari na ukabadilike. Mwanaume huwa hatakagi kelele. Katika kitu ambacho mwanaume hakipendi ndani ni kelele. Yaani usimletee kelele. Ukileta kelele anafungasha, anatafuta sehemu nyingine, si ndio eh? Na wanawake si tunajijua eh? Wanawake si tunajua. Umepata mume wa mtu, alafu katika kupeleleza kwako, ukaona madhaifu kwamba kule mke wake ni mkali, ni mama mwenye makelele, hana upendo, hana nini. Si mnatujua eh?